Shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi na Utamaduni UNESCO limeutangaza mziki wa rumba uliotia fora katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Congo Brazzaville kwa urithi wa ulimwengu, ikiwa ni pamoja na mwandiko wa Kisenegali ambao ulitambulika katika zama za utumwa na ukoloni. Mbali na rumba ambayo ni aina ya mziki wenye dansi maalum kutoka mataifa ya Kongo ikimaanisha DRC na Congo Brazzaville na pia eneo zima la Afrika Mashariki na Kati, pia maandishi ya Kiarabu na maandishi yaliyobuniwa na wanasayansi wa Senegal yanayofahamika kwa jina la Thieboudienne pia yameorodheshwa kwa urithi wa ulimwengu. Shirika la UNESCO limekiri kwamba lengo kuu la mziki wa rumba lilikuwa kupinga ukoloni wa Ubelgiji, lakini pia kuunganisha takriban mila 40 kutoka mabara yote matano. Neno rumba ni usemi wa kitamaduni unaotokana na ngoma ya kale iitwayo nkumba, ikimaanisha kiuno katika Kikongo. Mziki wa rumba umekuwa sana DRC kiasi cha kusambaa kwingineko kote ulimwenguni na hutumiwa wakati wa sherehe na siku za maombolezo katika maeneo ya umma, maeneo binafsi na vilevile kidini. Serikali kupitia waziri wa utamaduni na sanaa huko DRC Bi Catherine Katungu amesema kwamba wamefurahishwa na hatua hiyo kuinua mziki wa rumba na kwamba wizara yake itafanya kila liwezekanalo katika kuhakikisha mziki huo unabaki katika hadhi za juu. Barani Ulaya, chansela mpya wa Ujerumani OlafScholz amelihutubia kwa mara ya kwanza bunge Jumatano na kuelezea miongozo ya miaka 4 ya serikali yake iliyoingia madarakani wiki iliyopita. Chansela Scholz ameliambia bunge hilo kwamba serikali yake itaipa nguvu zaidi Ujerumani na kujenga mustakabali wenye uhakika. Pia amesema kipaumbele chake ni kujenga umoja wa Ulaya wenye mshikamano zaidi na kupambana na migawanyiko ambayo imekuwa ikiuathiri umoja huo. Chama cha siasa za wastani cha mrengo wa kushoto cha Social Democrats, kile cha kijani na kinachoegemea biashara cha FDP vilitia saini mkataba wa muungano mwanzoni wa mwezi Desemba, takriban wiki 10 baada ya uchaguzi. Scholz alichaguliwa na bunge kuwa chansela wa 9 wa Ujerumani na kuchukua nafasi ya Angela Merkel ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 16. Merkel mwenye umri wa miaka 67 aliingia madarakani mnamo mwaka 2005 kuiongoza Ujerumani, nchi yenye jumla ya watu milioni 84. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.